Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote ambao wanapata habari mbalimbali za kimichezo wa kwanza katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kibarua ambacho kinafata kwa klabu ya Young African ambayo siku ya jana wameweza kucheza mchezo wa ligi ya NBC Tanzania Bara na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro, na hivyo kushika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ambapo ikiwa ligi hiyo inaongozwa na Azam kwa hivi sasa, Yanga akiwa na pointi zake 27 na Azam akiwa na pointi zake 28, huku watani wao wa jadi Simba Sports Club wao wakiwa nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Sasa wewe kama shabiki wa Yanga na unaamini Yanga itakwenda kufanya vizuri au itaweza kupindua meza kibabe kunako mashindano ya ligi kuu, kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho Yanga anaweza akafanya katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, itaweza kutinga hatua ya robo fainali katika mashindano haya makubwa? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Yanga katika mashindano ya makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na tajiri wa klabu ya Young African ambaye ameweza kuwatia hamasa mashabiki wengi kwa kile ambacho ameweza kufanya. Yanga imeweza kushuka dimbani katika jimba la Azam Complex siku ya jana na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini wanarudi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuialika timu ya Medeama kutokea pale nchini Ghana, huku mashabiki 45,000 wakipata kicheko kikubwa baada ya tajiri wa klabu hiyo kuwapa jeuri katika mchezo huo wa marudiano ambao utapigwa siku ya Jumatano wiki hii. Tajiri wa klabu hiyo Ghalib Said Mohamed GSM amenunua tiketi zote za mzunguko kwenye pambano hilo la marudiano ya kundi D itakaopigwa siku ya Jumatano katika uwanja wa Benjamin William Mkapa baada ya mechi ya awali iliyopigwa weekend iliyopita kumalizika kwa sare ya goli 1-1 kule mjini Kumasi katika nchi ya Ghana. Yanga inahitaji ushindi ili kujiweka pazuri kwenye kundi linaloongozwa na mabingwa watetezi Al Ahly ya pale nchini Misri wakifuatiwa na Medeama ambao Yanga watakuja kucheza nao na kisha CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Kutokana na umuhimu huo, tajiri wa klabu hiyo GSM ameweza kuamua kununua tiketi za mashabiki ambazo zinapata shilingi milioni 135 za Kitanzania kwa kiingilio cha shilingi 3,000 kwa kila kichwa za upande wa mzunguko. Kama Yanga itatinga hatua ya robo fainali, basi itaweza kujihakikishia kuvuna kiasi cha dola za Kimarekani 900,000 ambao ni takribani kwa fedha ya Kitanzania bilioni 2.2 ambazo kama Yanga itafuzu kuelekea hatua ya robo fainali itaweza kupewa kiasi hicho cha fedha. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho tajiri wa timu hiyo ameweza kufanya kununua tiketi za mzunguko zote ambazo si chini ya mashabiki 45,000 wataweza kuingia bure kutia hamasa timu ya Young African ambayo itacheza kunako dimba la Benjamin William Mkapa Jumatano hii. Nini mtazamo wako, nini maoni yako? Yanga ataibuka na ushindi wa magoli mangapi? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kile ambacho tajiri GSM ameweza kufanya kuwatia hamasa mashabiki wa Young African. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.